Kingine cha kuniuliza?
Kingine labda nataka kujua tu kwamba kuna magonjwa mengine ambayo labda unashughulika nayo badala ya hili.
Tizama kwanza hii, nafikiri umeweka damu yako.
Mm.
Una hakika au huna hakika?
Hana hakika.
Una hakika ni damu yako?
Eh.
Haya. Utembeaji wa kipimo kimoja na kingine uko sawa?
Haupo sawa.
Kwa nini hauko sawa na ni damu yako?
Si vipimo tofauti.
Kipimo tofauti. Vimepima ugonjwa tofauti au ugonjwa mmoja?
Ugonjwa ni mmoja, lakini vipimo tofauti. Yaani vifaa vya kupimia tofauti.
Kuna majibu yanakuwa tofauti.
Sasa huwezi ukajua kwenye upande wa huduma nyingine. Kwa mfano kama hiki. Hiki kimefunika sehemu zote, mistari yote. Hiki hapa. Hiki pia kina mstari mmoja. Sasa sijajua hiki kina mistari mingapi kwa sababu hiki hakina alama ya mstari kwamba mstari wa kwanza au wa pili hamna.
Kwa kipi
Kwa hiyo sijajua kipi alichokuja nacho wewe ni kipi katika hivi.
Hiki.
Hiki. Okay. Sasa hiki kinaonyesha mstari mmoja lakini hakina alama mistari, yani hakina alama ya kuashiria kama hiki kilivyo. Mstari mwekundu ni mmoja.
kuna T, T ndio inaonyesha sehemu ya positive, ya C sehemu ya positive, T negative.
T iko wapi?
Tizama, si basi uone. Au soma hapo.
Hiki si ndio kipimo chako?
Cha kampuni sio changu, mimi sijatengeneza kipimo. Soma hapo. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini kipimo kwa sababu hiki kuna sehemu
Umeelewa nini?
Ngoja, ngoja kwanza. Hiki chini nacho leo mbona kinaonyesha moja?
hiki kwa
Hiki.
hicho kinaonyesha mmoja lakini kina alama mistari ya mmoja na miwili. Hicho cha huko.
Nisikilize, hujanielewa labda. Hujanielewa. Nasemaje? Hichi kila siku tukipimaga huwa kinachora mistari miwili. Leo kinaonyesha mmoja. Hichi nilichokuja nacho mimi.
Yaani hiki nakiona hiki mistari yake. Unaona kuna moja na mbili.
Hujanielewa. Hii mistari mimi naona kwamba ipo mitatu. Lakini tukipimaga hii mistari ya kwenye majibu ili iwe positive inakuwa mistari miwili. Ukiwa mmoja si ndio negative au si ndio maana dokta?
Elewesheni wewe na mkeo, si ndio mnapima? Mimi umeleta kipimo hichi.
Mi kipimo hicho sijakitumia. Kipimo hicho sijawahi kukitumia. Mimi nimezoea vipimo hivi. Iko nakiona hiki. Ndio huwa navitumia wewe.
Cha mdomo.
Sasa
Sasa hicho ambacho umekitumia wewe mimi sijakitumia.
Tanzania. Haya.
Mimi sawa, hichi hujakitumia lakini mimi nishawahi kukitumia. Mara kadhaa huwaga kinatoa mistari miwili. Tofauti na leo kimetoa mmoja. Umenielewa sijui?
Kiabu.
Yaani hichi mimi dokta nakitumia mara nyingi. Huwaga kinatoa mistari miwili. Tofauti na hivi kilivyotoa leo.
Kwa hiyo sasa tufanye nini? Kipimo umekuja nacho wewe, si ndio?
Eh. Ndio kimetoa mmoja. Lakini kila siku kinatoaga miwili.
Kwa hiyo sasa tufanye
Kwa mfano, nilipima muda sio mrefu, kilitoa mmoja kama mwekundu alafu wa huku mwingine ulikuwa kama umepauka, yani upo kwa mbali.
Kwa hiyo sasa unaniambia nini?
Kwa dalili hiyo ni dalili nzuri tu mimi niseme.
Walikuwa wanasema kuwa ilikuwa sio kweli. Maana umesema ukaanza kumshutumu mtu aliyokuleta.
Ah, sijamshtumu, labda
Hajamshtumu.
Sikiliza nikusaidie.
hujanielewa.
Ni kujitia vitu ambavyo hamna taaluma navyo. Kujitia vitu ambavyo hamna taaluma navyo. Na hamtaki kusoma. Na sio wewe tu, hata maprofesa wa Tanzania ni wavivu wa kusoma. Anaishi kwa maneno ya usutu. Hichi kipimo ambacho wewe umekuja nacho kinapima infection yoyote kwenye damu, sio HIV peke yake. Sasa ukiona mtu anakuambia nimepima hichi kwa positive, akili yake sio nzuri au hajui anachofanya. Kuna mambo mawili, aidha akili yake sio nzuri au hajui anachokifanya. Na maji uliotumia haya sio maji yake. Ni urahisi wa kupenda kununua vitu vya bei rahisi rahisi. Sasa kuna mtu anaweza kuwa na akili kama hiyo, akwambia bwana, mimi nimepima kwa hichi nimekuta positive, nataka nipime kuna hichi nipate negative. Hujui tu unachofanya, ni uzezeta tu. Kwa ni vizuri unaponunua kitu, anza kwanza kukisoma. Hujui kukisoma, mtafute mtu akusomeshe. Waulizeni ni kujua ukiwa nyie hamjui. Waulizeni ni kufahamu ukiwa ufahamu wenu ni mdogo. Sio kununua kitu unasema mimi hichi nakuwa hivi. Hii mistari kama nilikuwa nasema mke wako hapa, hizi ni alama. Huku kuna T. T na C inaashiria ikiwa T, ikiwa mistari miwili itakuwa positive. Ikiwa mstari mmoja itakuwa negative. Ndio kuweka kiufupi T na C. Na kampuni hizi ziko nyingi. Kampuni ziko 16 kwa sasa na zote wanauza vipimo. Kuna kipimo cha shilingi 3,000, kuna kipimo cha 5,000, kuna kipimo cha 10,000. Kabla hujakuweka doubt yote, unatakiwa kwanza uwe na research ya kufanya kile unachotaka kuwekea doubt, umekijua kwa kiwango gani. Sasa nyinyi mmekuja na kukariri tu na kusema bwana, mimi mbona alokuleta unaanza kumshutumu. Haya negative sasa. Nani mkweli? Alokuleta wewe? Damu yako au tumeweka damu ya mtu mwingine?
Lakini dokta, labda hujanielewa. Mimi sikumlaumu au sikumshtumu, isipokuwa kuna kitu ambacho ndio maana nikakwambia kwamba leo nimekuja kupata elimu zaidi juu ya hili, kwa sababu
Mimi nimekuelewa, mimi naelewa haraka sana. Yaani sentensi yako moja ukizungumza mimi naelewa unaelekea wapi na dhamira yako ni nini. Na ndio maana nikawa naleta nikufundishe. Ulikuwa unafanya kitu hujui.
Sawa, tunarudi kwako sasa. Umesema kwamba atakuwa kuendelea kutumia,
Ushauri wangu ni huo kwa watu wote. Ukishakula dawa mara moja, dozi moja, ukimaliza lazima ukae miezi 3 bila kukutana na mtu na unatumia mara moja. Baada ya miezi 3 ndo nakupima.
yaani kuanzia sasa akitaka.
Baada ya miezi 3 ndo nakucheki tena. Nikisha kucheki ndo najua ni gani na wewe au kuna kitu cha kubadilisha.
Je, gharama zinapungua sasa?
Haipungui hata moja.
ngoja ngoja kidogo, kuna miezi 3 nihesabie kutoka pale nilipoanza kutumia dawa au nihesabie kuanzia hivi sasa?
Ulipopata negative
Nilipopata negative ndio nianze kutumia pale.
kuhesabu miezi 3 na unatumia dawa mara moja.
Kwa hiyo tufanye kuanzia sasa, kwa sababu dawa hamna.
Kwa ni uelewa tu.